السلام على من جاء بالتوحيد والدين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuendelea na darsa yetu ambayo ni darasa ya kila siku katika msikiti wetu huu. Na katika darasa iliyopita tulizungumza yapi yatakayopimwa katika mizani. Katika mizani ya Mwenyezi Mungu ndani yake ni mambo gani ambayo yatapimwa, na tukayaeleza yale ambayo yatapimwa katika mizani siku ya Kiyama. Leo twaingia katika hatua nyingine ya kuyazungumzia mambo yatakayotia uzito katika mizani ya mja. Leo tunataka tujifundishe, tujue ni mambo gani ambayo Muislamu akiyafanya yatatia uzito katika mizani yake, mambo yake mema, matendo yake mema yatakuwa na uzito kwa sababu ya mambo hayo. Sasa tunataka tujaribu kutembea katika kuyasoma haya mambo ambayo Muislamu akishikana nayo basi mizani yake itakuwa na uzito siku ya Kiyama, matendo yake mema yatapata uzito siku ya Kiyama, na hatimaye atakuwa miongoni mwa waliofaulu. Na katika masala haya, jambo la kwanza ambalo tutapenda tulitaje kwamba latia uzito katika mizani ya mja siku ya Kiyama ni jambo maarufu linalobainishwa mara kwa mara linaloitwa husnul khuluq, tabia njema, tabia nzuri. Tabia nzuri ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu akiwa nayo basi yatakwenda kumtilia uzito katika mizani yake siku ya Kiyama. Mtu yoyote mwenye maneno laini, mtu yoyote mwenye uso wa furaha, mtu yoyote ambaye anatabasamu, ana tangamano zuri na wengine, mtu yoyote ambaye hadharau hata maneno, kuongea na mtu yuongea naye maneno mazuri, waqulu linnasi husna. Mtu yoyote ambaye ukimchunguza tangamano lake na majirani zake ni zuri, hautosikia kwamba yuwateta na majirani. Mtu yoyote ambaye ukimchunguza tangamano lake na marafiki na ndugu ni zuri, ukienda kazini kwake yuwatajwa vizuri, ukirudi mtaani kwake yuwatajwa vizuri, na kila mahali ukienda hausikii ni mtu wa kugombana na watu. Basi mtu huyo kwa tabia hizo nzuri alizonazo zitakwenda kumuongezea katika mizani yake siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kuna jambo kubwa alilosifiwa nalo ni hili tunalolizungumza la tabia mzuri. Mwenyezi Mungu alipotuambia wa innaka la ala khuluqin adhim, akatuambia tena sehemu nyingine fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya rehma za Mungu, mtume kwetu ni laini, ni mtu ambaye kwamba ukimwambia jambo yuwakubali, ukimuita yuwaja, Ukizungumza naye anatabasamu, yuwa kusikiza. Mwenyezi Mungu asema walau kunta fadha, lau wewe Muhammad ungelikuwa ni mshupavu, yani mtu mgumu, ghalidha alqalb, mwenye moyo mzito, moyo wa ushupavu, lamfaddu min haulika, wangelikukimbia pambezoni mwako. Yani lau, mafuhumu ya maneno, lau ungelikuwa na tabia mbaya usingepata mtu kukufuata, lakini kwa sababu tabia zako ni nzuri, watu ndo wakakufuata. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, husnul khuluq, tabia mzuri si utumwa, tabia mzuri si ujinga, tabia mzuri ndiyo dini yetu ya Uislamu. Na yoyote mwenye tabia mzuri, basi tabia hizo zitakwenda kumzidishia uzito katika mizani yake. Mojawapo wa matendo yanayozidisha uzito katika mizani ni husnul khuluq. Dalili ya jambo hilo ni ile hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema, inna athqala shay'in yudha'u fil mizan, hakika kitu kizito zaidi kitakachowekwa katika mizan, yudha'u fi mizani al-'abdi yawm al-qiyama husnul khuluq, ama khuluqun hasan. Tumesema kitu ambacho kitawekwa katika mizani kitie uzito siku ya Kiyama ni khuluqun hasanun, ni tabia zilizo nzuri. Kisha Mtume akamaliza maneno akisema, wa inna Allaha yubghidu alfahisha albadhi, Mwenyezi Mungu yuamchukia mtu mchafu mwenye maneno machafu. Kwa hiyo Mtume akafafanua katika hadithi hii tuloisoma kwamba tabia nzuri ndiyo kitu ambacho kitawekwa katika mizani na kiongeze uzito zaidi. Hili ni jambo la kwanza ambalo lapendekeza tulishike kwa nguvu zote, ili kusudi mizani zetu siku ya Kiyama ziende zikapate uzito, tabia nzuri. Jambo la pili ambalo litaongeza uzito zaidi katika mizani ya mja siku ya Kiyama ni lile jambo linaloitwa dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtu akawa kila wakati anao tabia ya kuleta tasbih, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtu akawa mara kwa mara anao tabia ya kuleta tahmid, alhamdulillah, tabia ya kuleta tahlil, la ilaha illa Allah, astaghfirullah, pamoja na adhkar nyingine mbalimbali. Hizi adhkar, huko kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara kutakwenda kutia uzito katika mizani ya mja siku ya Kiyama na kutamfanya afaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ingawaja baadhi yetu huwa tuko tayari tutaje kila kitu isipokuwa kumtaja Mungu. Tuko tayari tupoteze muda mrefu tuongelea kitu, lakini dakika 5 kumtaja Mwenyezi Mungu, kumuongelea Mwenyezi Mungu, hatuko tayari. Mwenyezi Mungu katika Qur'an kila alipotaja jambo la kutajwa yeye, alitaja kwamba atajwe kwa wingi. Mwenyezi Mungu hatajwi kidogo. Katika Suratul Ahzab, mmoja wa sehemu alizotaja Mwenyezi Mungu atuambia, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda lahum maghfiratan wa ajran adhima, wale wanaume wenye kumtaja Mungu sana na wanawake wenye kumtaja Mungu sana, Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yao na siku ya Kiyama atakwenda kuwapa malipo makubwa kwa kule kumtaja yeye sana.
Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatajwe, fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nitajeni na mimi wakumbuke. Mwenyezi Mungu atakatajwe, tena sio kidogo, atakatajwe kwa wingi, kwa sababu wanaomtaja kidogo ni wale wenye tabia na sifa za unafiki. Sasa kumtaja Allah kutaongeza katika mizani ya mja siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokewa akisema katika maneno yake, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahabi wal-fidda wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Hili lote lilikuwa ni swali Mtume aulize. Hamutaki niwaeleze? Swali lenyewe ndio hilo. Hela siwaelezi amal ambayo ni bora na Mwenyezi Mungu yuwaipenda zaidi, yamnyanyia mtu daraja kushinda atoe dhahabu na fedha. Ni bora amali hiyo kuliko mtu aende hata jihadi. Masahaba akamjibu Mtume, bala, tunataka kuijua hiyo amali, si ya mchezo. Mtume akasema dhikrullahi ta'ala, ni kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kama kumtaja Mwenyezi Mungu, utashangaa namna kitakavyoongeza katika mizani yako. Amepokewa Mtume akisema katika hadithi, at-tuhuru shatrul iman, kuwa na utahara ni nusu ya iman ama ni sehemu katika iman. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, kusema alhamdulillah, ambapo alhamdulillah ni katika maneno ya adhkar. Alhamdulillah yajaza mizan. Sikiza hapo, walhamdulillahi tamla'ul mizan, itaipatia uzito ile mizani yako. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamla'u ma baina as-samai wal ardh. Kusema subhanallah alhamdulillah zinajaza kilichoko baina ya mbingu na ardhi. Mtume akataja maneno katika adhkar hapa ambayo yana uzito na yanaongeza katika mizani ya mja. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tukilishika litakwenda kutitilia uzito katika mizani siku ya Kiyama ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ambalo hili ndio litakuwa la mwisho, ingawaja yako mengine mengi, lakini tumependa tuyataje haya matatu peke yake. La tatu ambalo litaongeza uzito katika mizani ya mja siku ya Kiyama ni mtu kutoa kitu sabilillah. Kitu chochote kile ukitoa sabilillah, kwamba kuanzia sasa matumizi yake, manufaa yake, faida zake ziko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kawasome masahaba wa Mtume, utaona mtu akiwa na kitu yakipenda, hicho ndio yuweka sabilillah. Yule mmoja akiitwa Abu Talha Al-Ansari alikuwa na shamba yake maarufu ikiitwa Bairuha. Bairuha ni jina la ile shamba yake, na hii shamba katika bahati nzuri ilizopata imeelekeana na msikiti wa Mtume. Msikiti hunu hapa, shamba imeelekeana na msikiti wa Mtume, kiasi cha kuwa hata Mtume ilikuwa akiingia hiyo shamba akinwa maji katika shamba hiyo. Siku moja zikateremka aya za Mwenyezi Mungu, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoipata pepo mpaka mutoe vile mnavyovipenda, mutoe baadhi ya vile mnavyovipenda. Usahaba akaisikia na shamba yake yuaipenda. Hapo hapo akasimama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu si amesema hatutopata pepo mpaka tutoe baadhi ya vitu tunavyovipenda?
Mtume akamwambia naam. Akamwambia basi mimi kama kuna kitu ninachokipenda, wa inna ahabba amwali ilayya Bairuha, kitu ninachokipenda ni shamba langu la Bairuha, na nakushuhudisha kwamba kuanzia sasa shamba langu nimelitoa sadaka, arju birraha wa dhukhraha inda Allah ta'ala, nataraji nikaipate thawabu zake mbele ya Mungu. Shamba ipenda kuanzia sasa haiko tena kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahika, akawa yamwambia bakhin dhalika malun rabih, furaha ni kwako, hiyo mali itapata faida. Wewe umepeana sabilillah, itakuwa na faida kubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia basi mimi naona uigawanye kwa jamaa zako. Abu Talha akaigawanya watoto wa ammi yake, jamaa zake, yani tumieni kuanzia sasa, ni njia ya Mwenyezi Mungu, milki haiko kwangu tena. Na kama kuna mambo leo yamepotea, ni jambo la kuweka kitu wakfu. Hata baadhi katika nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti ambazo zajulikaniwa kwamba msikiti ardhi yake hubidi tolewe wakfu, pia iko baadhi ya misikiti wenyewe hukataa kutoa wakfu, hutoa tu ardhi. Ghafla baada ya siku moja kuona ameingia msikitini, aleta vurugu hizi, kunani msikiti wetu, sijui msikitini kuna kitu gani kimewekwa, achukua, kunani msikiti wetu, ardhi yetu. Ikitolewa wakfu, milkia haiko tena kwenu. Kitu hichi cha kutoa wakfu ni kitu kikubwa sana ambacho masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikifanya. Unapotoa wakfu, ndio pale hicho kitu huitwa sadaqatun jaria. Haiwezi kuitwa sadaqatun jaria kama bado hujafanya nini? Hujatoa wakfu. Yaani wewe ndio mwenyewe. Sasa sadaqatun jaria gani? Umechimba kisima pale watu wachote maji, lakini hicho kisima namna ulivyokiwekea mipango, yani ni bora tu useme watu waje wanunue maji. Sadaqatun jaria inapoitwa sadaqatun jaria ni kwamba ule mtu ametoa sabilillahi, Waislamu wapate kutumia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyobainisha ubora wa mtu kuweka kitu chake katika sabilillah. Mtume alitaja akasema, mtu akifa akishakuwa yuwapelekwa kule kaburini, kila kitu chake kimekwisha kwisha, matatu hayaishi. Mtume akasema jambo la kwanza, sadaqatin jaria, umetoa kitu sabilillah, watu wanufaika, hata kama umekufa bado utakuwa wapata thawabu. Au ilmin yuntafa'u bihi, au uliacha ujuzi ambao watu wananufaika na ule ujuzi. Au waladin salihin yad'u lahu, ama uliacha mtoto mzuri ambaye wa kuombea Mungu. Haya matatu hayatoisha. Sadaqatun jaria iko hapo, umeacha kitu sabilillah. Wachilia mbali hii, labda Mtume alisema tu sadaqatun jaria, hakufafanua ni kitu kama gani, ni uko kuchimba kisima, ni kuweka nyumba za mayatima, ni kufanya nini. Mtume hakufafanua, amesema tu sadaqatun jaria. Iko hadithi nyingine ambayo tutamaliza nayo, Mtume alifafanua uone namna mambo yanavyostaajabisha ukiweka kitu wakfu. Mtume alisema hivi, man ihtabasa farasan fi sabilillah, yoyote ambaye atamfunga farasi katika sabilillah. Yani mimi nilikuwa na farasi wangu, nikasema huyu farasi kuanzia sasa namuweka sabilillah, huyu farasi kuanzia sasa mimi namtoa, mimi simmiliki tena, atumikie njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume ndo atakayesema huyu farasi afanywe nini. Mtume asema hivi, imanan billah, alifanya hivyo kwa kumwamini Mungu, wa tasdiqan biwa'dihi, alifanya hivyo kwa kuamini kuna kiyama siku ya kesho. Hasa sikiza haya maneno ya mbele, ashatoa sabilillah ya farasi. Mtume asema kana shibauhu, kushiba kwa yule farasi, kila akishiba, wariyuhu, na kukata kiu, kila akinwa maji yule farasi akakata kiu, Warauthuhu, akitoa choo yule farasi kile choo chake, wa bauluhu, akitoa mkojo, akikojoa, Mtume asema hasanatun yawm alqiyama, atakwenda kupewa mema siku ya Kiyama. Yani yule farasi wakati yuala yuala kile chakula chake, yule jamaa kule yuandikiwa thawabu aliyemtoa farasi sabilillah. Yule farasi wakati sasa yanwa maji, yule jamaa yuandikiwa thawabu. Yule farasi wakati sasa yuatoa choo, yuandikiwa thawabu. Yule farasi akojoa, chochote kinachofanyika mpaka kwa tajwa mikojo na choo, ili tu uone kwamba ukiweka kitu sabilillah haujapoteza, malipo yako yanakuwa makubwa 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 kwelikweli, yatakwenda kutia uzito katika mizani ya mja siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.